Naam, wataalamu wa mambo wanaposema wapendwa wagombanapo wewe kaa pembeni, lilikuwa na maana kubwa sana, maana kulikuwa na maneno mengi sana juu ya mahusiano ya msanii Alikiba pamoja na mke wake ambaye tunajua ni raia wa Kenya, Amina. Bi Amina tunajua si mtu wa mitandaoni sana, ni mtu ambaye hata mambo yanayowahusu kama familia yanapojitokeza huwa ananyamaza na kutoipa mitandao nafasi ya kuzungumza mambo mengi. Na vivyo hivyo upande wa Ali Salehe Kiba ni kijana ambaye pia si mtu wa kuzungumza sana na kuweka wazi mambo yake. Watu wengi walikuwa wanahisi hawa watu hawako pamoja tena, hawa watu wamegombana, hawaelewani na mambo kaa hiyo, kwa sababu ya kutowaona pamoja kwa muda mrefu. Lakini ghafla tukashangaa kumuona Bi Amina ananyonyesha, yani tayari ameshapakata mtoto, jambo ambalo lilikuwa ni furaha sana kwa mashabiki wa Alikiba, lakini pia na fans ambao walikuwa wanapenda kapo hii ya Alikiba pamoja na Amina. Sasa leo furaha imerudi tena kwa kiwango kikubwa sana pindi walipoonekana wawili hao wakifurahi pamoja ndani ya gari yao mpya kabisa, Range Rover ya Alikiba mpya, alafu huku bidada Amina, Mama Ali mwenyewe akiwa ana drive. Ni jambo ambalo limewajengea furaha sana wafuasi wa Alikiba na kudondosha comments nyingi sana hususan juu ya video hiyo. Wengine wamerepost video hiyo katika mitandao yao, lakini maneno yamekuwa ni mengi sana juu ya hiyo video. Ni jambo jema na la furaha kubwa sana, kama ulivyoona video hapo mwanzo kabisa nilivyokuwekea, inawaonyesha wawili hao wakienjoy na kula raha kabisa, ni raha tupu kati ya Alikiba na mke wake wakirabata ndani ya gari yao hiyo ya kifahari. Sasa kilichoendelea ndani ya hilo gari, kilichosikika ndani ya hiyo gari ndicho ambacho nimekufanya nikuandalie video hii, ndugu mpenzi mtazamaji. Ni nini hasa? Maana nimekuwekea katika video pia ambayo inafuata hapa jirani tu. Nimekuwekea kipande cha video ili uweze kusikia ama kujua kilichokuwa kinaendelea humo ndani. Nini kiliendelea? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwenda sambamba nasi punde tu tunapopandisha kila video katika ukurasa wetu wa YouTube. Kama nilivyotanguliza kusema mwanzo kwamba wagombanapo watu wanaopendana, wewe tafuta shughuli yako ya msingi na wewe ukafanye, kwa sababu siku wanaporudiana ama siku mambo yanapokuwa sawa, tunaoumbuka ni sisi ambao tunakuwa na kiherehere cha kuzungumzia mambo ya watu. Sasa Alikiba na ameamua kutunyima nafasi kabisa ya kuzungumzia maisha yake, kwa sababu hata kulivyokuwa na mpishano kati ya yeye na mke wake hakuzipa media nafasi zozote ama kuwapa watu mianya yoyote ya kuzungumzia masuala yanayowahusu wao, isipokuwa alinyamaza na kutafuta njia ambazo ni sahihi kwa upande wake kusovu migogoro yake. Hata alipokuwa akiulizwa kwamba ameachana na mke wake, yeye majibu yake yalikuwa ni mafupi tu, yeye hafahamu kama wameachana. Na hivi karibuni pia mama yake mzazi na Alikiba alithibitisha kwamba hawa watu hawajaachana. Sasa kupitia ukurasa wa Jay Maudaku, nao ni miongoni mwa watu ambao wamerepost video hii na kuandika King Kiba na mke wake ndani ya ndinga yao mpya ina Range Rover, alafu mama watoto akiwa ana drive ndinga hiyo. Sasa ndani ya huo wimbo walikuwa wakisikiliza wimbo wa Alikiba ambayo ni track namba 7 inayopatikana katika album yake ya Only One King. Hii ni wimbo namba 7 kwenye orodha ya nyimbo zilizopo kwenye album hiyo, ikiwa ni wimbo unaoitwa Washa. Ni wimbo namba 7 kama nilivyokujulisha, lakini amemshirikisha Nyashinski. Sasa katika kipande ambacho amekishare Alikiba kwenye hii video ikimuonyesha wakiimba ama wakisikiliza wimbo huo, ni kipande ambacho kinawasema wale ambao walikuwa wanaona kama hawa watu hawako pamoja, lakini pia walipowapa nafasi wao wakapiga bao. So ni mistari ambayo ipo kwenye hiyo nyimbo, nadhani ukiipata hiyo nyimbo pia ya Alikiba inaitwa Washa, tungekuwekea hapa, lakini kutokana na haki miliki hatutoweza kuplay huo wimbo hapa, ila ukipata nafasi utafute huo wimbo utajua ni kwa nini Alikiba aliweka kipande hiki, alafu akiwa na Amina, na Amina anaonyesha kabisa anacheza na ni furaha iliyoje. Sasa mara baada ya kuweka kurepost kwa Jay Maudaku, pia kulikuwa na comments tofauti tofauti kabisa. Kwa mfano kuna huyu hapa anasema hapo angekuwa mke wa msanii mwingine ungeona kavaa kipensi, nyonyo kalibusti, limetoka out, Makeup ya kufunga mwaka usoni, sema Kiba kachagua mke mashallah. Huyu anaitwa Cox Dawa Yao. Wakati wengine hapo ilikuwa na reply nyingi sana hiyo comment, zaidi ya reply 47, watu wengi waliishi nayo. Ngoja nikupitishie kidogo kwa watu wamejibu nini kwenye hii comment, nikusogezee jirani comments ambazo zimejitokeza katika eneo hili, maana zimekuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno mara baada ya huyu mwanadada Cox Dawa Yao kuzungumza maneno hayo. Naomba nirudie ujumbe huu kabla sijakusomea comments ambazo zimejibiwa hapo. Amesema hapo angekuwa mke wa msanii mwingine, ungeona kavaa kipensi, nyonyo kalibusti, limetoka out, makeup ya kufunga mwaka usoni, sema Alikiba kachagua mke mashallah. Huyu anaitwa Kidoti wa Uswahili akasema hakika ana stara sana. Mwingine akaweka makofi, wengine akaweka makofi. Wengine pia akasema hakika mashallah. Huyu anaitwa Bint Albamir. Wakati huyu anaitwa Four Classic Men, yeye amesema hongera. Mwingine anasema umesahau makucha kama jini. Mwingine akasema wakaweka alama za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine anasema bila kusahau kope kama fagio la uwanja wa shule ya msingi. Mwingine amesema mashallah. Mwingine amesema lipstick je? Watu wamekuwa wakijibizana sana. Mwingine anasema unaangalia mambo kwa nje afu unajaji. Je, unajua undani wake? Unajua huyo mke alishindwa kukaa kwa Kiba na sasa hivi anaishi Kenya, huku Kiba anaishi Bongo? Mke mashallah ni yule anayekubali wewe na ndugu zako, sio mke asiyetaka ndugu zako. Akaja kujibu tena huyo Cox Dawa Yao anasema unavyonunua papai unalikata ndani ndo unanunua au unaangalia kwa nje? Alishajibu mke wake anafanya kazi Kenya, kakosa uhamisho. Unajuaje kama hapendi ndugu zake au Instagram inafanya mumjue kila mtu? Ehe. Sasa ikabadilika ni kama mabishano ya hawa mashabiki, lakini asilimia kubwa wengi hapa walimpa mkono, walimuunga mkono Cox Dawa Yao kwamba ni kweli, ukweli ndio huo, ni mwanadada mwenye busara za kutosha. Mwingine anasema nilitaka kuandika lakini ameniisha. Hongera kwa sababu umetuandikia kila kitu. Huyu anasema mashallah, mke msomi mwenyewe, dini pia anaijua. Mwingine anasema kama ulikuwepo. Mwingine anasema ati mke msomi, tangu lini Waswahili wakawa wasomi? Mwingine anapinga hapo. Mwingine anasema na ndio maana anaitwa King Kiba. Mwingine anasema yaani nimecheka mwe. Mpaka sio vizuri. Mwingine anasema ila Kiba kapata mke bwana, ana stara. Mwingine anasema makeup ya kufunga mwaka hapo umeniacha oki. Mwingine anasema uliza ujue, usicomment kitu hujui. Amina ana masters in mathematics and she controls Mombasa County budget. Labda Waswahili wa Bongo ndo hawasomi. Wanaitwa Pati Ensi Shasha amekuja kumjibu huyu aliyesema Waswahili huwa wasomi. Mwingine anasema mashallah, watunze. Mwingine anasema wacha dharau wewe, hebu jisikilize unachoongea kwanza. Kwa nini unasema huyu si msomi? Mwingine anasema wewe ni hili ni tusi ndugu mpenzi mtazamaji. Mwingine anasema chunguza vizuri, hata huyo ndiye wale wale tu, fuatilia vizuri usikurupuke, muonekano wa siku moja kwa kufanya umpe maksi kubwa. So hizo ni baadhi ya reply ambazo zimekuwa ni nyingi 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 sana. Mwingine anasema hakika kizuri kipewe sifa zake, mke wa Kiba anajua kujistiri bana kwenye mavazi, mashallah. Mwingine anasema shishi njoo umuone queen huku. Mwingine anasema tusio maarufu, ukimuendesha mumeo au mpenzi wako unafokewa mwanzo wa safari na mpaka mwisho, kama sio mtapata ajali kabisa nyie. Mwingine anasema huyu dada kwa mbali anafanania na Zari. Mwingine anasema ana mke mzuri sana mwenye stara. Mwingine anasema Alikiba anajivunia kuwa na huyu mke haki ya Mungu, yani mke mashallah. So ni jumbe ambazo watu wengi sana ni kama wamefurahishwa na kuwaona wawili hawa pamoja. Ni inaonyesha dhahiri kwamba ni watu walimisi muda mrefu kuwaona Alikiba na mke wake akiwa pamoja. Na ikumbukwe tu kwamba wiki hii pia Walikuwa pamoja katika fukwe mbalimbali, akiwa yeye pamoja na familia yake, yani Alikiba, mke wake na watoto wao wawili, wakiwa wanakula raha. Ni jambo jema sana kukumbuka kuwa na familia muda unapokuwa unawadia. Nini maoni yako? Pia acha comment yako hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.